Nimekutana na mzee wangu, so tutapiga story mbili tatu kuhusiana na hapa Mkuranga, mambo ya zamani ambayo yametokea hapa Mkuranga. Kwa hiyo usitoke, usibanduke, baki hapa hapa, utakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nipo na mzee wangu hapa. Shikamoo.
Marahaba bwana, wema?
Kwema kabisa.
Ndio bwana.
Bwana mzee, unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Mzee Mbwela.
Mzee Mbwela. Ni mmoja kati ya waanzilishi wa eneo hili
Nasema waanzilishi, tulikuwa tunaishi kijiji fulani Sunguvuni, tukaja tukahamia hapa Mkuranga, tukaanza maisha hapa.
hapa Mkuranga. Mkuranga hii inaitwaje?
Hii Mkuranga hapa kitongoji cha Buganyama.
Buganyama. Kwa nini Buganyama? Yaani Buganyama limetokana na nini?
Buganyama imetokana, mwanzo kulikuwa na simba wengi, walikuwa na nguruma nguruma saa 2 hivi saa 3 utembei, simba walikuwa wengi, ndio maana ikaitwa kitongoji cha Buganyama.
Simba walikuwa wengi na mlikuwa mnaishi hivyo.
Tulikuwa tunaishi hivyo hivyo.
Maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa ndio tukiishi hivyo hivyo, saa 12 hivi watu wanakaa ndani, umeona utembei masaa mpaka saa 3 saa 4, uendi unashindwa kwenda sehemu yote, inabidi ndio tuliishi hivyo hivyo tu.
Matukio yalikuwa yanatokea mengi hapo.
Tukio alikuwa anatokea mengi, watu wanaliona simba hivyo hivyo, watu wakaja, matokeo yake ikaja wilaya na kuja watu wakaliwa liwa sana na simba hapa, walisahau mpaka matokeo yake wakamalizika.
Kwa nini sasa mlikuwa mnapapenda hapa kati kuna simba kuna nini
Wapende sasa ndio sehemu ya kuishi, tutafanyaje na wakati ndio maisha tumejenga.
kwa maeneo yenu?
Ndio maeneo yetu.
Mbali na changamoto ya kuwa na wanyama kama hao wakali, changamoto gani ambayo mlikuwa mnapitia?
Changamoto, nasema changamoto mingi kama binadamu, ukitembea usiku pengine wachawi, watu vipi, basi mradi na hivyo tunaishi tu kutokana na mazingira.
Tuanze kwenye uchawi hapa. Zamani kidogo ilikuwa uchawi jambo kama la kawaida hivi.
Sawa sawa.
Kitu gani cha kichawi ambacho kishawahi kukutokea ukaona hapa?
Cha kichawi nasema mazingira tu, utakuta mara homa, mara hivi, ukienda kwa waganga unaambiwa bwana ndio hivi, basi tunajiganga mpaka tuna.
Wewe ushawahi kushiriki mambo ya wachawi ama ushawahi kuwa na ndugu au mtu wako wa karibu ambaye anafanya mambo hayo?
Mimi nasema kwa mimi bwana, bado sijapata mtu, ndio mimi sijashiriki na sina uhakika wa ndugu yangu gani anafanya hivi.
Ushawahi kwenda kwa mganga?
Kwenda kwa waganga mara nyingi unaenda, ukikuta na tatizo unaenda unapigwa ramli, unaliwa, basi matokeo yake ukitibiwa tunapona.
Kitu gani ambayo ishawahi kutokea hapa kwenye kitongoji chenu, tukio la kutisha zaidi la uchawi ama tukio lolote ambalo lishawahi kutokea ambalo la kutisha na la kustaajabisha?
Mimi nasema tukio la kustaarabisha ndio kipindi hicho tu watu waliliwa liwa simba, umeona basi ajali za magari zilitokea, ajali hapo machinjioni, watu walikufa wengi tu, karibuni watu 24, na ndio matukio tukayo.
Hiyo ilikuwaje mpaka
Hiyo gari ziligongana nani, yaani hapo kulikuwa na machinjio, hapo machinjioni nyingi ajali zilikuwa mara nyingi zilikuwa za kutoka kona, basi na nini, ajali zilikuwa mara kwa mara.
Gari nyuma ya ajali gani ikatokea?
Baada ya ajali hiyo, ajali nyingine, unaona gari la ndizi likaanguka, watu watatu walifariki. Na mara nyingi tu ikaja gari nyingine vile vile la abiria ikaja ikagongana vile vile hapo hapo.
Wewe hapa unajishughulisha na nini?
Mimi bwana hapa kazi zangu ndo kama hivi, fundi fundi seremala hivi nachonga chonga hapa.
Mmoja kati ya wazee ambao wameanzisha sehemu hii. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Nyuma kabla ya kunini kukutana nayo mazingira ya simba kuwa na nini, wazazi wako walikuwa hapa ama nyie mlifika tu hapa mkaa?
Mimi nasema wazazi wetu sisi bwana tulifika tu, unaona wazazi wetu sisi walikuwa Sunguvuni. Kwa hiyo operation kijiji ile 74 ndio ikabidi tuhamia hapa. Tukatoka Sunguvuni kuja kuhamia Mkuranga.
Suguvuni ndo ipo hapa.
Sunguvuni ipo Mkuranga hii, lakini mbele huko.
Kutoka huko ndo mkamia.
Tukaja tukahamia hapa, na lengo hasa lilikuwa mwanzo tuwe wengi ili kusudi upatikane mkoa, lakini ndio imeendaenda mpaka tumeishi mpaka hivi tume wilayani.
Najua unajivunia sana kwa
Tunajivuna.
Kitu gani pia ambacho ukiangalia unaona da, isingekuwa mimi, isingekuwa hivi, au asingekuwa wazazi wangu, isingekuwa hivi.
Anasema maisha, mazingira tu. Unaona mwanzo tulikuwa tunakaa shamba huko, lakini sasa hivi kama hivi tunafanya kazi zetu. Unaona wilaya, mji umeongezeka. Unaona sasa hivi tena wanyama wameondoka. Unaona tupo tu watu sasa hivi mara nyingi sana sasa hivi tunaogopana tu watu kwa watu. Vijana sasa hivi wamekuwa na mara nyingi upolaji polaji. Ndio matukio sasa hivi tu yanaenda nayo.
Ishawahi kutokea kwamba kijana anataka kuchukulia kitu chako,
Mimi nasema mara nyingi tu usiku kama mara wiki zilizopita, maana nilikuwa natembea usiku, basi vijana wamenitia kabari, wamechukua simu.
chukua simu yako?
Wamechukua simu.
Vijana wa maeneo haya,
Nasema vijana mitaani mitaani mumu, kwa sababu kwenye vijana wengi tena ndio huwezi ukamjua huyu kijana gani kijana gani, lakini wengi wa baadhi ya vijana wana tabia hizo hata mingine usiku.
nahisi kwa nini vijana sasa hivi wamejikita sana kwenye wizi? Baadhi ya vijana wamejikita sana kwenye wizi kama huo ukabaji, bangi.
Yaani tamaa, wanashindwa kazi za kufanya. Umeona kazi nyingi, lakini wamebaki tu wanazurura zurura, wanapola pola watu, basi ndio mazingira tu.
Una mtoto hapa wakubwa?
Mimi na watoto wakubwa tu, unaona mmoja anashaoa, unaona wa pili yupo kazini anachomea chomea, naishi naye.
Sawa babu. Neno la mwisho labda ambao ungependa kwa wana Planta walijue na watu wa Tanzania ambao wanafuatilia sasa hivi Planta Media wapate kulijua kutoka kwako.
Yaani huku asilimia sana changamoto nasema masuala ya hospitali. Unaona hospitali ipo lakini huduma ndio chache. Umeona barabara, miundombinu mitaani kama hivi, unaona mitaa barabara nusu kwa nusu tu, mitaa haijakamilika. Maana hiyo ndio changamoto kubwa tunayopata shida.
Kulifikisha serikalini, labda mkaomba kwamba mtengenezewe barabara na hospitali na ikashinda.
Mimi nasema swala hilo lipo, lakini barabara ndio hivyo tunalalamika, basi wenyekiti au vitongoji vinachongwa barabara nusu nusu hivyo, ndio basi matokeo yake tunaridhika tena, kwa sababu likishamulika basi ndio tunafikia hapo hapo.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na uchaguzi ushapita. Mbunge wenu ama mtu ambaye anawasimamia hapa, mwenyekiti, nahisi kachaguliwa tena. Nyie sasa mmembadilisha yule aliyokuwepo mwanzo, mmemweka mtu mwingine ama yule yule aliyokuwepo mwanzo ndo sasa hivi anasimamia?
Yule yule aliyokuwa mwanzo ndio tumemrudisha yule yule rasmi.
Nini sasa mmerudisha kati afanyi maendeleo
Ndio sasa tumemlalamikia na yeye akakubali, unaona kutekeleza.
zaidi atatekeleza?
Atatekeleza.
Sawa babu, mimi naomba tuishie hapa. Siku nyingine pia nitapita nitakutembelea.
Sawa kaka bana, karibu tena, hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante sana. Bwana, mimi naitwa Yusko, unaweza ukanipata Instagram natumika kama Kapaya Mastori. Leo tulikuwa maeneo fulani hivi, tulikuwa tunapiga story na mzee wetu, katujuza kuhusu eneo hili, mambo ambayo wamepitia mpaka leo Mkuranga imekuwa Mkuranga. So ni vitu vingi sana katuelekeza hapa. Natumai umejifunza na umeelimika kupitia mzee wetu. Ila mzee wetu bwana anasema kwamba maeneo haya miundombinu kama barabara na hospitali imekuwa ni ya hali ya chini sana. So natumai kabisa watu wa serikalini mnasikia na mtafika Mkuranga na mtarekebisha, mambo yatakuwa sawa kabisa. Mimi naitwa Yusko in Planta Media. See you.